Katika vitu ambavyo wewe kama wewe ukivitafakari katika mwili wako tofauti na mgongo, ni kitu gani kingine ambacho unakiona bado ni tatizo?
Nadhani kubwa ni mgongo, vingine naona viko vizuri tu. Maana nilikuwa vitu vingi vilikuwa vina shida, kama hata nguvu yangu ya kiume pia ilikuwa ina shida, lakini kwa sasa naona kama sio changamoto sana. Alafu kichefuchefu pia nilikuwa nasikia mara kwa mara, yaani napenda kujinani nani sana, kama vile nina makikohozi. Nakuwa najaajaa mate sana mdomoni, lakini kwa sasa hivi naona sio. Hali yangu kidogo ni afadhali, kama imejirudi rudi.
Unaona hivi vipimo,
Ndio.
kuna hivi mkubwa wako kaandika moja, hivi kaandika mbili.
Ndio.
Alafu kuna hivi hapa havikuandikwa vyovyote.
Ndio.
Sawa.
Sasa kwa nini huku kuna mistari miwili? Kwa nini huku mstari iko wiki? Sawa?
Mm.
Ukizidisha kiwango cha maji kwenye kipimo, kipimo kinatoa majibu tofauti.
Ndio.
Sasa kama mtu haelewi, anaweza akamlaumu mtu kama mimi bado sijapona au nini. Kwa hiyo anayekupima awe daktari awe nani, awe makini na maelezo ya vipimo.
Sawa.
Ndio maana napima vipimo vinne ili hata huko utakapokwenda kwenu ujaribu kuona, bwana, kumbe ukifanya hivi majibu yanatoka hivi, ukifanya hivi majibu yanatoka hivi. Si kama unanipata vizuri. Sasa hii yote ni damu yako.
Ndio.
Kwenye Unigold huku inaonyesha iko wiki, mstari umekatika. Kwenye hichi hapa kinaonyesha iko wiki kama mtu ameanza maambukizi jana au juzi. Lakini hivi hapa ambao nimezidisha maji, mistari yote imekoza.
Nimekosa.
Imekoza, yani yote ipo yani. Si unaiona lakini au?
Mm.
Unaona. Sasa maana kufanya hivi ili ujue unachofanyiwa ni kitu gani la kwanza, lakini wewe mwenyewe uone kumbe damu yako inaweza ikatoa majibu mawili tofauti.
Mm. Tofauti.
Sasa mtu asiokuwa na experience na hivi vipimo akishaona hivi anaweza akamlaumu mtu, mimi sijafanikiwa au mimi sijui hivi. Kumbe umepima kinyume na taratibu. Sio kama unanipata vizuri.
Nakuelewa.
Kwa utakapokwenda hospitali yoyote, jaribu kuzingatia mtu wa maabara, mzungumze naye, mpime kwa uadilifu. Kama mkupima kwa uadilifu, utaendelea kulaumu watu na yatakuwa tofauti.
Majibu yatakuwa matatu.
Ndio maana ninachokifanya, tumemshukuru sana kaka yako anapoteza pesa, maana kila kipimo hichi hapa ni kinauzwa 10,000.
Ndio.
Hivi kavinunua kwa pesa yake, usiku shilingi ngapi?
Niseme 48,000.
48,000.
Yaani kama
Ndio hicho hapo kanunua akaleta. Sasa unapata picha kuona kumbe damu yako inaweza ikawa inatoa majibu mawili tofauti. Hilo nalo linaweza likakusaidia katika mtazamo wa akili, kumbe mimi niko sehemu fulani. Si kama unanipata vizuri.
nakupata.
Ndio maana tumepima mara mbili. Na hii ni gharama, kwa sababu kama huna vipimo utakubali jibu moja tu, na unaweza ukaenda na stress, mimi sikufanikiwa au mimi hivi au mimi hivi, kumbe umakini umekosekana katika kufanya kile ambacho unachokifanya.
Mm. Mm.
Lakini la pili, vipimo ni gharama. Kama mwenzangu na mimi hela hana ya kipimo, itakuwa ni ngumu kuweza kupata jibu. Halo, mvumilie kidogo. Itakuwa ni ngumu kupata jibu kwa sababu ya kipato sio rafiki.